Basi anatuambia Alice, ile ndo ilikuwa siku yangu mbaya kuliko siku mbaya zote ambazo nishawahi kukutana nazo kwenye maisha yangu. Kwa mara ya kwanza mwanaume niliyempenda mimi Alice naenda kukaa naye mbali. Anatoweka mbele ya uwepo wa macho yangu. Tutakuwa tunazungumza kwa simu, tutakuwa tunamsikia, lakini yeye hayupo pamoja na mimi. Anasema ilibidi Kelvin arudi mkoani kwao Mbeya na mimi niendelee na masomo da. Sema hapo ndo maisha ya upweke yalipoanza, lakini akaniahidi kwamba baada ya mwezi mmoja atarudi na kunichukua kwenda kwao kunitambulisha nikianza likizo yangu chuo. Anasema sawa, nikakubali. Tukajiandaa siku hiyo paka kucha asubuhi, mimi nikamsindikiza Kelvin mpaka stendi. Wakati huo stendi ilikuwa ni Ubungo. Kwa watu wa Dar es Salaam mtakuwa mnaijua stendi ya mkoa wa Ubungo pale. Sema nikampeleka mpaka pale, akapanda gari, gari alilopanda ni New Force. Nakumbuka kipindi hiko New Force ndo ina kiki. Watu wa Mbeya wote ni New Force, New Force. Anasema basi tukaagana, Kelvin akanikumbatia kwa nguvu nikiwa ninalia, akaniambia mwanamke wangu usijali, mimi ni mwanaume wako, mimi ni mumeo, nitarudi na nitakuoa, wewe ndo mke wa maisha yangu. Anasema nililia haijawa kawaida, nilijisikia vibaya, lakini sikuwa na budi. Hatimaye Kelvin akapanda gari, akaanza safari yake ya kurudi Mbeya. Anasema nilikaa stendi sio chini ya masaa 2, nimejinamia tu. Sikula hiyo siku, nakumbuka kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Anasema kesho yake nikashindwa kwenda hostel, nikashinda ndani tu mule nimelala. Iliniwia vigumu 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 sana. Basi mwisho ikabidi nikubaliane na hali kwamba imeshatokea na sina la kufanya, lazima maisha mengine yaendelee. Sema nikaendelea na maisha yangu, nikaendelea na masomo, ila vishawishi vya wanaume ndo vilikuwa vimezidi. Baada ya kujua Kelvin hayupo, sababu wengi walikuwa wanajua nina mahusiano naye na walikuwa wanatuona muda mwingi mimi na yeye. Anasema kasi ya kusumbuliwa na wanaume, mitego ndo ilizidi, watu wakawa wanazidi kuja kwa kasi. Lakini anasema katika yote nilijitunza, nilikumbuka maneno ya mamangu na mpenzi wangu Kelvin, nilimpenda, nikasema siwezi kumsaliti kwa aina yoyote. Mwaka hatimaye ukaisha na mimi nikamaliza chuo. Anasema wakati nimemaliza chuo ilibidi nianze safari ya kurudi nyumbani kwetu, lakini ndani ya ule mwaka mzima Kelvin hakurudi kuja kujitambulisha na mawasiliano kati yetu mimi na yeye yalipungua, japo ni wapenzi hatukuachana, lakini yale mawasiliano always wanasema fimbo ya mbari haiui nyoka. Yes, ndivyo ilivyokuwa. Mapenzi hayakuwa kama vile ambavyo tulikuwa pamoja. Sema basi hatimaye nikarudi nyumbani kwetu kusubiri kupangwa mambo ya kazi. Anasema ilikuwa ni siku ya furaha, ilikuwa ni siku njema na yenye baraka sana kwangu. Nilianza safari ya kurudi kuelekea mkoani kwetu Tabora. Sema niliwakuta wazazi wangu wakiwa stendi wananisubiri. Mimi sasa nimeachana na viunga vya Dar es Salaam, ninarudi nyumbani kwetu. Yes, kwetu nilikozaliwa, lilipo chimbuko langu. Sema ilikuwa ni siku njema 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 sana. Sema nilipokelewa na mamangu na babangu kwa shangwe mno. Wazazi wangu walikuwa wanalia machozi ya furaha. Mamangu alikuwa analia, anaongea mpaka ana inama chini. Ananiambia, binti yangu umeniheshimisha. Wewe ndio arisia wangu niliyekulea. Wewe ndiye mtoto wangu niliyokufundisha misingi bora. Anasema nilifurahi sana. Basi tukachukua usafiri na kuelekea kurudi nyumbani. Wadogo zangu walinipokea kwa shangwe sana, lakini katika hao wadogo zangu walionipokea, yule mdogo wangu wa kike hakuwepo nyumbani. Basi wakati bado tuna shamra shamra, sikuweza kumuuliza mama kwamba mdogo wangu wa mwisho yuko wapi. Mdogo wangu alikuwa anaitwa Kate. Sema sikuuliza kwamba Kate yuko wapi. Baada ya muda tumeshakaa sasa mezani, ndio namuuliza mama, Kate yuko wapi? Kama mwanangu, mambo ya Kate wewe acha tu, lakini yupo atarudi. Sema basi tukala chakula cha usiku tukafurahi, wakawa wananiuliza maswali mengi, da ikoje, sababu wazazi wangu mimi wote hawakuwahi kufanikiwa kukanyaga Dar es Salaam. Ni mimi wa kwanza katika familia ndo nilokuwa kinara kufika kwenye mji wa Dar es Salaam. Wanasema wakawa wananiuliza Dar es Salaam ikoje, watu wake ni wakarimu wao. Sema tuliongea karibuni mpaka saa 8 usiku bado tunazungumza, tuna wazazi wangu na wahadisia hili na wahadisia lile, baba anacheka, mama anacheka. Basi baada ya stori zile tukamaliza, tukafanya maombi na tukaingia chumbani kulala. Lakini mpaka wakati huo tunaelekea chumbani, cha kustaajabisha, yule mdogo wangu wa kike alikuwa bado hajarudi. Lakini kilichonishangaza zaidi, wazazi ni kama hawajali, yani kwao walikuwa kama ni tatizo.
Nikasema nikiuliza naweza nikamkosesha mama furaha, nikamtolea hii raha yake alionayo. Nasema basi nikaingia chumbani. Nimeingia chumbani kwangu, naona vitu, naona kabati, naona kale kameza kangu nilipokuwa nakasomea. Nasema ninafurahi, nasema utukufu kwa Mungu. Leo nimerudi nyumbani nikiwa tayari, sijaanza kazi lakini mimi naelekea kuwa daktari. Sema nilifurahi sana.